Kwenye zawadi, Clatous Chama alizungumzia vitu ambavyo vinahamasisha wachezaji. Alikutaja wewe na Haji Manara, yani aina ya watu wale ambao wanahamasisha, wanachozungumza kinawamotivate. Kwa upande wako mlipokea vipi, na hasa kwa watazamaji watakao wanaangalia Mshike Mshike viwanjani, unawaambia nini?
Kwanza ni tukio kubwa kwa sababu linahusisha tuzo za msimu za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara VPL. Kwa hiyo jina lako kutokea kwenye tukio kama lile ambalo linahusisha watu wengi, watu wengi wanatazama nje ya pale ukumbini, alafu natajwa na mchezaji bora wa msimu MVP Chama, mmoja kati ya wachezaji wakubwa sana, anaonesha kiasi gani anathamini kile unachokifanya, anathamini mdomo wako na maneno yako ambayo yeye anaamini yana promote mpira wa Tanzania. Kwangu imenipa nguvu na naamini imeniongezea kitu kikubwa sana. Kumbe nje huko hata wachezaji ambao wanacheza mpira huu Chama anawakilisha, pengine hata wengine wana mtazamo kama huo, hajapata nafasi ya kuzungumza. So namshukuru sana Chama, nawashukuru sana mashabiki wa soka, nawashukuru sana viongozi wangu wa Azam TV ambao siku zote wameendelea kunipa nafasi. Naamini msimu ujao Mwenyezi Mungu akinipa nguvu nitakuwa na jambo lingine zuri sana kwa mashabiki wa soka ili kufanya mpira huu uendelee kutangazika zaidi kupitia mdomo wangu na mdomo wa watangazaji wengine kama kina Ibwe, Kabombe, Kidedea, akina Ngoda ambao wote naamini wanafanya kazi nzuri na mimi na appreciate sana uwezo wao, hata wale ambao wako nje ya Azam TV ambao pia wanatangaza mpira huu.
Ali, katika jambo moja nimelisikia baada ya comment hizo, alisema ziwepo na zawadi pia za watangazaji na wachambuzi. Nimesikia comment za watu kwamba wachambuzi nao wapate zawadi yao na wachezaji watangazaji, ili mchango wao ambao unatambulika na wanaocheza na wanaosikiliza uweze kuthaminiwa na kupewa zawadi yake.
Ni kweli alichozungumza Mheshimiwa Jafo, Mheshimiwa Waziri TAMISEMI alizungumzia zawadi pia za wachambuzi, kwa sababu unajua siku zote panapokuwa na appreciation, unajua zile zawadi huwa ni kuonesha appreciation. Ingawa ndio appreciation ipo, lakini kuwepo kwa zawadi huwa kunaonesha kwamba kuna appreciation kwa wachambuzi. Wako tu wachambuzi wengi na wote tuna mchango mkubwa. Unajua kwenye uchambuzi ndio huwa kunasaidia kuboresha. Yaani kitu chochote kama haifanyiki analysis huwa hakiboreki. Sasa uchambuzi mchango wake unasaidia sana kwenye kuboresha. Wakishamaliza kutangaza kina Baraka Mpenja wakimaliza, huwa sisi tunapokuwa tunachambua ndio huwa tunaonyesha mapungufu, na haya mapungufu ndio huwa yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kitaonesha mchango wa uchambuzi katika mpira, lakini pia kitaongeza ushindani na kitaonyesha thamani ya ile kazi ambayo huwa tunaifanya. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu ambacho kitaonesha thamani na kitaongeza ufanisi katika mpira.
Naam, na mbona hamjazungumza sisi ambao tunauliza maswali? Wawepo, mbona hamjasema watangazaji wanaochokonoa chokonoa ya maswali?
Mimi nadhani tuzo kama alivyoeleza Ali, lakini mimi niongezee tu kwamba unajua Patrick Nyembera uko hapa na wako watu wengi sana nje ambao wanakutazama, wakiwepo watoto wadogo ambao wanakuwa wakiona kuna appreciation ya jamii inawapa nguvu kwamba kumbe hii kazi ni ya thamani sana. Kwa hiyo makomenteta, wachambuzi wakiwa na tuzo, tutawanyanyua na watu wengine ambao wako chini kwamba hii kazi ni ya thamani. Mwisho wa siku unaweza ukaweka tuzo kabatini kama unafanya vizuri, itakuwa ni jambo ambalo litatuongezea nguvu na kuifanya tasnia hii iendelee kuwa bora na kuwa na mvuto zaidi.
Naam, lakini cha mwisho labda niwaulize. Baraka, Morrison ameenda huku. Sasa Simba wanachama, wana Morrison, wana Konde Boy na nini? Ulimi wako utakuwa unateleza teleza vipi kwa wakati mmoja?
Kwanza ni usajili ambao umenishtukiza. Unajua mimi si wakati napata hizi habari ilikuwa ni kama siku 5 nyuma kwamba Morrison amesaini, anasaini Simba.
Kwa spidi ya Morrison,
Nikadhani ni utani, lakini kumbe jambo linakwenda kutokea. Wenyewe wakawa wanatania kwamba tuna Miquissone, tuna Morrison, tuna Bokoson, tuna Kahatason, tuna Jonathan Chama. Sasa nafikiri itakuwa ni, I say itakuwa ni hatari. Na fikiria una Kahata, una Chama, una
kwa ubunifu wake ameshatengeneza tayari. Mimi ninaamini kabisa hapa tukimaliza hapa tayari kuna maneno yake hapa tayari hapa kwenye mitandao huko. Kwa ubunifu wake wa kutengeneza hizi terminology, kuna terminology nyingi sana amezianzisha huyu, sasa hivi zinatumika, zimeingizwa kwenye Kiswahili. Kwa hiyo hii hapa ya Morrison, Mickelson, Bokoson, mimi naisikia kwake. Chamason, sijasikia kokote, haki ya Mungu tena.
ile ndio inapigwa pasi. Yaani Miquissone, labda Morrison, Chamason, sasa Kahatason, Bokoson, sasa Morrison, Shabalala Son.
Shabalala son.
Umeona hiyo?
Kagere.
Deo Kanda Kagere Son.
Subiri kwanza, subiri kwanza, ngoja. Na goalkeeper anahusika, goalkeeper.
Eh?
Goalkeeper anahusika. Labda Aishi Manula son anahusika
Lakini Manu, sasa hivi Simba wanasema wana wenyewe wana soni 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 zimekuwa nyingi.
au goalkeeper hahusiki.
Basi bila shaka Baraka atamalizia na Manara Son kwamba yupo Manara upande ule.